What am I seeing? Naona nini?
Si umeniambia nikuletee.
What am I seeing, bro? Si huyu ni bibi yangu huyu?
Sasa si bibi yako aje? Mimi si
My wife.
Habari customer.
Mzuri ndio.
Mzuri.
Niambie ndugu yangu.
Karibu sana.
Aha. Mimi nilikwambia nikikuja Kenya lazima nipitie hapa kwako.
Karibu.
Si ndio?
Habari ya siku nyingi.
Mimi niko salama kwanza. Hebu nitafutie kwanza soft drink kabisa, ile ka soft drink, ile soft kabisa baridi.
Oh, soft. Sawa, karibu. Sawa, acha nikuletee.
Ikiwezekana kasoda hivi.
Oh, Nashukuru.
Fanta orange.
Haina shida.
Ni sawa. Acha niangalie angalia hapo penye. Lakini leo nilikuwa nataka msichana mzuri, sijui jamani, niambie anitafutie msichana ama vipi? Huyu jamaa sababu ni best yangu, lazima atanitafutia msichana mzuri huyu. Okay. Na hapa.
Karibu karibu.
Asante ndugu yangu. Unajua hapa niko na kamiti hapa ya online. Sasa unaniletea hii glasi ya nini wanawake?
Hii ni nzuri.
Sawa basi.
Karibu karibu karibu.
Na. Wewe kama ndugu yangu. Sijui kama unaweza nitafutia.
Oh, nimesahau kitu ya kukufungulia.
Haina shida, haina shida, ngoja kidogo.
Oh.
Nauliza, unaweza nitafutia msichana mzuri hivi ambaye anaweza ni keep company kidogo. Alafu sasa after company nibomoe.
Oh.
Sababu niko na karibu wiki kama 4 hivi sijafika Kenya. Sasa ndio nimefika.
Oh.
Sasa unajua naweza enda kwa yangu nyumba yangu ni nyuma na bibi.
Oh, bibi yako anakuanga mkali.
Wewe.
Lakini unajua Usiwe na wasiwasi.
Atakangi mambo kabisa. Uki Mungu sana nakuonyeshanga hii.
Unaona hapa? Hapa iko sawa. Ukifika hapa sababu kuna msichana mwenye ako sawa. Unaona huyu msichana? Clients wengi wanampenda.
Unamjua?
Ai, ako sawa. Unajua kila siku kwanza ananipea tips. Kila siku ako na clients hivi. Imagine kila siku ako Shape mzuri.
Na ni mzuri shape nini sura. Okay.
Ukimwangalia hivi hata wewe unamtamani tu.
Hebu nikutip mimi. Nikutip kwanza
Nipe kitu alafu wacha nikwambie.
Ako wapi anaweza take how long?
Huyu msichana kwa siku clients imagine kama 10 au 20.
Msichana mmoja?
Ah, si ndio? Hakuna clients wengi wanampenda.
So it means It means that anajua kutingisha, si ndio?
Sana. Ah, usio na wasiwasi. Wewe nipe yangu tu.
Mimi niko na pesa. I have money. Sababu mimi najiulizanga how much is money? Sijawahi jua. Shika hii kwanza.
Hii ni tip.
Hiyo ni tip.
Ah,
Na bado hii hapa sijakulipa hizo.
Si ungeniongeza kingine tu.
Shika hii. Alafu do this eh. Usinitafutie msichana nini expensive. Nataka ule ana range 20,000, 30,000 hapo.
Unaona huyu msichana?
Per hour sababu pia naenda kwa nyumba na sitaki nichome pia.
Oh, unataka kulala naye mpaka kesho au tu muda kidogo?
Hapana, wanao, wanao alafu niende kwa nyumba.
Wanao tu.
Alafu niende kwa nyumba.
Nakwambia msichana. Huyu msichana ako sawa.
Mpigie simu.
Akikupea kazi, ako na clients.
Mpigie simu. Mpigie simu alafu unifungulie hapa.
Sawa, acha ni ni organize.
Sawa.
Usikuwe na wasiwasi.
So sijui saa hizi kwa kwanza nifanye gym juu ya Juu ya juu ya.
Relax tu. Relax tu. Wacha nikupigie simu.
Sawa.
Alafu nikuambie, si ndio?
Sawa, sawa, sawa. Okay.
Hello? Nimepata client na huyu client anataka tufanye ile biashara ya kawaida, si unaelewa? Akona pesa, ni jamaa ambaye ametoka Nigeria. Unajua ni mtu ambaye anafanya biashara. Ako sawa. So ile kitu wewe nataka ufanye, Ukifika tena uanze kupiga naye story. Sikiza, huyu ni jamaa kuna pesa, ni mtu ambaye anafanya biashara, anakuja Kenya alafu anatoka akienda. Ni mtu so ukifika mwambie wewe akupee pesa nzuri, alafu si unaelewa, alafu na mimi unipee tip. Unajua mimi kila siku mazee nakutafutia client, alafu wewe saa zingine unanilet down, lakini wewe unipee kitu kizuri leo, si ndio? Unaona jana huku nipea kitu kizuri, Na mimi kila siku imagine wiki mzima nakutafutia clients na ukosi client. Lakini si unaelewa? Nakutafutia client. Na wiki nzima imagine inaisha. Ukosangi customer, mimi nakutafutia. Ni jamaa ako pesa. Oh, so we make sure ukifika umwambie akupee pesa nzuri. Si ndio? Alafu na mimi unipe, usiitishe pesa kidogo, ni jamaa ako na pesa. Sawa? Sawa. Naweza kuongezea?
Bana, uniongezee aje? Instead uniambie msichana ako wapi. Umeongea naye already ama nini?
Nishaongea naye saa hii.
Bado. Oh?
Saa hii anakuja.
Aha.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Umeongea kweli?
Unajua ni rafiki yangu. Ukikuja Nimeongea naye.
Au sure are you?
Kamwambia Anakuja saa hii.
Anakuja?
Hata chukua 5 minutes. Wewe usiwe na wasiwasi. Unaona ukifika hapa kila kitu iko sawa.
Okay,
Nishaongea na yeye.
Hii bado sijalipa, hiyo ni tip bado.
Sasa wewe akikuja, wewe ufanye shughuli zako.
Sawa, sawa basi. Harakisha.
Anakuja. Hata atachukua 2 minutes.
Mwambie achukue hata kama ni ubaya ndege.
Anakuja.
Afike haraka.
Tulia.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Okay.
Of me and you, one go take
Leo ni siku ya ndovu kumula mwanawe. Leo hey, kitabainika. Na niko na wiki kama 3 sijajikwamua. Tati huyo. Na hii kiti jamaa alinipatia iko aje kwani? Siniamie hii ni nyingine, kiti kingine ndio inakaa hata comfortable at least. At least ikae comfort. Good, yeah. Now I'm in a position of talking to somebody beautiful, eh? Kuongea na mtu yobo yobo, mtu malaika. Acha akuje. Tampiga mistari mbili tatu alafu sitamlipa huyo. Huyo sasa nikimpea pesa mingi huyo. Hey, tampea 20,000 hivi. Okay.
Boss, hata ashafika.
Hello. Oh, ako wapi?
Ashafika, ashafika.
Wapi?
Ndio huyo ashafika. So
What am I seeing? Naona nini?
Si umeniambia nikuletee.
What am I seeing, bro? Si huyu ni bibi yangu huyu?
Sasa si bibi yako aje? Mimi
My wife, Mama Charlene, what are you doing here? Unafanya nini hapa?
Kwani mnajuana?
Tunajuana aje? Bro. So hii ndio ile biashara mnafanyanga huku.
Si umeniambia nikuletee client?
Nikitravel nikienda Nigeria, mnafanya this shughuli hapa, si ndio?
Si mimi umeniambia nikuletee client. Mimi
Mama Charlene. I feel like killing somebody right now. Unafanya nini hapa wewe?